Mchanga ilikuwa inaondoka, yeye alikuwa upande wa pili akitaka kuruka pande juu ya hiyo gari, akakosa stairs na akaingia ndani ya tairi, akanyagwa na akakufa. Kumekuwa na ripoti nyingi, hasa vijana kufunikwa na mchanga, kitu ambacho tungeomba pia serikali ituangalie na huduma ya kwanza ambayo tunaweza kusaidika kama vijana. Manake mimi ni mzee, nina vijana wangu hapa, lakini hakuna huduma ya kwanza ambayo inaweza kusaidia ama usafi wa kusaidia. Maana kama huyu kijana ni kama kuna miti imemzuia asiwezi kupata zile stairs kupanda juu. Kuna miti hata pale yuko ukiangalia kwa miguu yake kuna miti ambayo hiyo sasa ni usafi wa eneo hili hauko.
Kuna kijana Timboni amekanyagwa na gari ilikuwa imejaa mchanga, alikuwa anajaribu kuidanda ndo akateleza akaanguka kwa hizi tairi za nyuma zote zikamkanyaga mpaka kichwa kikavunjika. Eneo hili limekuwa na visa vingi kwa sababu kuna huu mchanga huu mara nyingine huwa unawafunika na kuna hizo mambo ya magari wakikosea kidogo huwa zinawaua. Kwa hivyo hiyo ndo tatizo la hapa Timboni. Naomba hawa vijana wanaendelea, wakati wakiwa wanaendeleza shughuli zao wawe makini, wawe na uangalifu.